Na mtazamaji, turudi katika kuadhimisha siku ya redio ambapo tulikuwa tumeenda Mombasa kule kuzungumza na Francis Mtalaki, wakiwa wanahabari wako tayari kuipa heshima siku ya leo kwa kupanda miti, lakini angavu ikatupigia chenga. Francis Mtalaki, kama uko imara kwa hivi sasa, tufahamishe mengi na pia vile vile wape nafasi wanahabari watoe sauti zao kuhusiana na siku hii ya leo.
Na asante sana Rashid, kama ulivyoweza kusema hapo awali ni kwamba ni maadhimisho ya siku ya redio duniani, maadhimisho ambayo ya mwaka huu yakifanyika katika taasisi hii ya mafunzo ya kiufundi au Kenya Coast National Polytechnic hapa KC1 Mombasa, na waandishi wamejumuika ili kuweza kupanda miti kama vile ilivyoagizwa na taasisi ile ya baraza la wanahabari nchini MCK. Na niweze kujumuika na baadhi ya waandishi wa habari, labda majina yako na umuhimu wa siku hii ya leo kama mmoja wa waandishi wa redio nchini.
Kwa majina naitwa Sofia Abdi, mtangazaji katika kituo cha Sauti ya Pwani FM. Nafikiri siku kama ya leo ni muhimu kwa sababu kwanza ni kuenzi zile hatua ambazo zimeweza kupigwa na vituo vya redio katika kuweza kuelimisha na kuhamasisha wananchi na kuweza kukubali yale mabadiliko ya kiteknolojia ambayo pia yameweza kuchukuliwa na kuja katika upande wa redio ili kuweza kuhakikisha kwamba tunahamasisha kwa uzuri zaidi.
Asante. Labda wewe Mark, ukirudi kabla kuweza kutimisha hili swala, labda tuambie wewe umuhimu wa siku hii kwako ni upi hasa katika maadhimisho haya?
Kwanza ukikumbuka vile nilikuwa nasema redio iko kila mahali na iko na kila mtu. So kwangu siku ya leo ni siku ya muhimu. Redio nimekuwa kwa zaidi ya miaka 10. Wamama kule nyumbani, mtu akienda shambani, akiendea maji, ako na redio. So redio itazidi kuwa kile chombo ambacho kina nguvu zaidi. So kwangu mimi leo tunamuomboleza pia ngwiji Leonard Mambo Mbotela, kwa sababu leo ni siku ya World Radio Day na wajua yeye ndio kama veteran tumempoteza. So pole kwa familia. Tukicheza mpira hapa kidogo na Huduma Center, tukiadhimisha siku ya leo, I think kila kitu kitakuwa vizuri. Yes.
Asante. Kuna mwanahabari mkongwe hapa Mwakwaya, labda tueleze pia umuhimu wa redio hii. Umeona redio imetoka mbali na pia teknolojia imeweza kubadilisha mambo, labda umuhimu wa siku hii ya leo ni upi?
Asante sana. Mimi kwa majina ni Mwakwaya Raymond Mwakwaya, mwasisi wa The Coast Media Group, na nimekuwa katika radio for 10 years kabla nianze The Coast Media Group. Kwa kweli radio ni kitu ambacho kila mtu anaweza kukiaccess with easy. Nikisema hivyo ni kwamba hata mtu akiwa kwa bedroom, mtu anaweza kuwa ana kiredio chake kidogo akasikiza, unlike TV ama hizi zingine. Kitambo radio ndio ulikuwa unaweza kuingia nayo kwa bedroom ukasikiza. So ukitaka kufikia mtu kwa urahisi haraka sana ni radio, na ndio maana tunaienzi kila mwaka.
Asante sana. Kuna mwalimu wa shule hii, labda tueleze wewe kama mwalimu changamoto ni zipi, na pia kuna wale waandishi wa habari ambao wanachipuza kwa sasa waweze kuchukua mafunzo kama yapi ili kuweza kuendesha gurudumu hili la uandishi wa habari?
Kwa jina naitwa Charles Kimandi, mimi ni mwalimu katika chuo hiki cha Kenya Coast National Polytechnic. Jambo ambalo naweza nikasema wakati tunaposherehekea siku ya redio ulimwenguni, redio ndiyo ile tunaweza sema inasaidia sana katika kuhamasisha wananchi mashinani na katika kitaifa. Na wakati tunaposherehekea hiyo siku leo, wananchi leo wale wanafunzi ambao wanasomea taaluma ya wanahabari leo wamekusanyika na wanahabari pia wenzao ili waweze kusherehekea siku hii. Na ile changamoto ambayo tunaweza sema ya redio ambayo huwa tunapata ni ile tu wakati ile frequency imepotea, na wakati ule mwingine wakati tunapo.
Asante. Sasa nipate moja, labda katika utoaji huduma labda nyinyi mme benefit vipi kuhusiana na masuala haya ya radio ili kuweza kufikisha ujumbe nyumbani?
Naam, kwa majina ni Simeon Mkala, ni mfanyikazi wa serikali Huduma Center Mombasa. Redio ni kiungo muhimu katika jamii, imetusaidia kuanza kushikana na media fraternity kuhakikisha kwamba zile sera za serikali na zile kazi ambazo tunafanya pale Huduma zinaweza kufikia wananchi. Ni jambo ambalo lazima tulienzi na ni jambo lazima tuliweze kulishikilia mkono, tushikane na media kuhakikisha kwamba yale mambo yote ambayo serikali inafanya ili kufikia mwananchi kwa urahisi, basi tunatumia kifaa kama redio kufikia mwananchi. Pia ningependa kusema kwamba sasa tuna zoezi ambalo tunafanya kwa wale wafanyikazi wa serikali ambao wamestaafu wanafanya registration. Ningependa kuhimiza kupitia vyombo hivi wapate ujumbe, watembelee zile Huduma Center ili waweze kusajiliwa. Asante.
Tukimalizia kwako Mkamburi, labda umuhimu wa radio katika ulimwengu wa kileo hasa.
Mimi kama msikilizaji na pia nishafanya redio miaka iliyopita, Mimi kwanza, kitu cha kwanza entertainment. Napenda sana kusikiza mziki na pia ni njia rahisi ya kuniletea news, habari za hapa na pale, manake wanazivunja after every one hour. Kwa hivyo ni kitu yenye siwezi nikabakia nyuma in terms of habari za hapa na pale. Asante.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya waandishi wa habari pamoja na wahisani ambao wamefika hapa kusherehekea siku ya leo, na labda kuchorea taswira tu, hao ni baadhi tu ya waandishi wa habari chipuza wako hapa pia wamekuja kusherehekea siku hii ya leo kuhakikisha kwamba wameweza kupata mengi mazuri kuhusiana na tasnia ya uandishi wa habari. Kwa hivyo kuna mengi mazuri katika chuo hiki ambapo ni maadhimisho ya siku ya redio duniani. Niweze kukomea hapo. Mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Rashid Abdalla kwa taarifa zaidi, na ni taarifa ambayo tutaweza kuiangazia pia katika taarifa zetu za baadaye.